Hii ni sehemu ya pili ya movie hii inayoitwa My Mother's Daughter, na tunaendelea pale tulipoishia. Lily baada ya kupewa zawadi ya simu na ule mshikaji kule kwenye part alifurahi sana, na wakati huo mama yake hajui kama Lily ameshaanza tabia ambazo si nzuri kwa mtoto. Leo Lily sijui alipigiwa simu na mshikaji, maana naona amejileta mwenyewe na kumkuta mshikaji yupo na marafiki zake. Walivyoona demu wa jamaa kaingia, wakaamua kuwaachia uwanja. Anataka kumkisi Lily lakini Lily anakataa na kusema sio kwa sasa. Jamaa baada ya kusikia Lily anasema hivyo, akamwambia kwa hasira, basi ondoka, ondoka humu ndani sasa hivi. Lily akaona yasiwe mambo mengi, akamtunuku mwamba. Sasa leo mama yake karudi usiku na kuingia chumbani kwa mwanae moja kwa moja, akamkuta amekaa kitandani tena kama vile mtu aliyekuwa analia. Badala amuulize kistaarabu kama mzazi, anaanza kumuuliza kwa kumfokea, kitu gani kinakufanya ujilize? Nasema kitu gani kinakufanya ujilize? Nimesema nenda jikoni ukapike chochote mimi nile, maana nina njaa alafu nimechoka. Kisha akamfyonya. Kabla hajaondoka, Lily akamwita mama yake. Mama, kwa nini unanichukia? Kwa nini hunipendi? Unajaribu kusema nini? Unajaribu kusema nini? Yaani mimi nakuchukia wewe? Kuna kitu chochote ambacho unachokosa humu ndani? Unakula vizuri, unalala pazuri, nimekupeleka kwenye shule ya kulipia tena bora, nimekulipia masomo ya ziada. Unajua shingapi na nigharimu? Yaani kwa haya yote niliyokufanyia, eti leo unaniambia nakuchukia? Baada ya mama kuongea hayo maneno, akasepa zake. Kitu ambacho hajakitambua huyu mama Lily ni kwamba kumpa mtoto elimu bora, kumnunulia nguo nzuri, kumpa chakula bora, hayo yote kwa mtoto bila upendo wa mama si kitu chochote. Leo amekuja shule akiwa na mawazo mno. Mabinti zake wakaja wakaanza kumuuliza, kitu gani kinakusumbua? Akawaangalia, kisha akaondoka zake bila kuwajibu chochote. Amepatwa na nini huyu? Sasa hapa Lily yupo darasani na mwalimu yuko anafundisha, lakini Lily anaonekana hayupo darasani kimawazo. Alichokifanya akaomba ruhusa ya kwenda chooni, na wenzake wakajifanya wanaomba ruhusa ya kwenda chooni pia. Wakamfuata Lily, wakaenda kumbembeleza, ila hawa mabinti wanafanya haya yote kwa sababu ndo ambao wamesababisha Lily kukutana na yule mwanaume kule klabu kwenye party. Siku ya leo Lily akiwa nyumbani akachukua simu yake na kusachi kuwa ni muda gani binti inatakiwa aingie kwenye siku zake baada ya hedhi ya kwanza. Majibu aliyoletewa akawa kama vile haelewi. Akauliza tena, vitu gani vinavyosababisha binti kukosa hedhi zake? Wakamwandikia vitu vingi, ila mimi nilichokikalili hapo ni mimba tu. Baada ya kuona hivyo akaanza kuogopa, maana tarehe zake za hedhi zilikuwa zimeshafika, lakini alikuwa hazioni. Afu hapo Google wamemwambia miongoni mwa sababu ya kutoiona hedhi ni mimba. Akampigia simu rafiki yake ambaye anaitwa Diva, lakini hampokelei. Diva akamwambia nipo karibu na dada, kwa hiyo siwezi kupokea simu. Kwani vipi? Lily akamwambia sijaacha kutapika tangu jana, nina hofu na nimedhoofika. Diva akamwambia labda itakuwa ni malaria, nitakuchukulia dawa kwenye duka la dawa la dada. Kwani dalili nyingine unajihisi vipi? Tumbo langu linauma afu ninalala sana. Diva akamwambia una uhakika hiyo sio mimba? Kwa mara ya mwisho kuona hedhi yako ilikuwa lini? Lily akamjibu tangu mwezi mmoja uliopita. Kwani ni tatizo? Inabidi ufanye kipimo cha mimba. Tukutane kwenye kiwanja chetu cha michezo sasa hivi. Lily hofu inazidi kumjaa tu. Hiki ni kipimo cha mimba. Kama kikionyesha mstari mmoja mwekundu basi hauna mimba, ila kikionyesha mistari miwili yenye rangi nyekundu utakuwa una mimba. Akampa kisha akaondoka. Lily alivyoenda kupima hakuamini alichokiona. Mistari miwili yenye rangi nyekundu imeonekana, maana yake anayo mimba. Hofu inamjaa na hajui afanye kitu gani, tofauti na kulia tu. Moja kwa moja akaenda kwa mshikaji aliyempa mimba, lakini mshikaji akamkataa. Hapo mama yake bado hajajua kitu kwa sababu anajifanya yuko busy na kazi zake, au sio bana? Baada ya kutoka kwa mshikaji akaenda kwa marafiki zake ili wamshauri. Walichomshauri ni kuitoa mimba na kumwambia hatokufa, yaani ataitoa na maisha mengine yataendelea. Hawa mabinti bado hawajajua hatari ya kutoa mimba. Wakampatia na vidonge vya kufanya hilo tukio. Alipofika nyumbani, kabla hajalala, akameza kile kidonge alichopewa na rafiki yake kwa ajili ya kutoa ujauzito. Asubuhi imefika, hawezi hata kutoka kitandani kwa sababu ya tumbo kuwa na maumivu makali mno. Damu zimetapakaa kwenye shuka. Baada ya muda kidogo akapata nafuu. Rafiki yake ambaye ni Diva kaja kumuona. Sasa Diva anachoamini, ili rafiki yake arudi kwenye hali yake ya kawaida, inabidi uende klabu kwenye party nyingine. Na hapa ndipo yupo anamshawishi tena.
Hii kitaalamu inaitwa mama, si umeshindwa kumlea mwanao, ngoja walimwengu tukusaidie kumlea. Asubuhi ilipofika akaenda shule kama kawaida, lakini tumbo lilikuwa linamuuma mno, kwa hiyo akashindwa kuvumilia maumivu na kupelekea kuzimia. Msaada, msaada, iteni ambulance! Walivyompeleka hospitali, wanampigia simu mama yake, lakini hapokei kabisa. Mwishoni ndo anapokea, ila kasema atakuja pindi atakapomaliza kazi zake. Tafadhali njoo sasa hivi hospitali, mwanao anaumwa mno, na sio swala la kumpeleka kliniki ya shule, ila tupo hospitali. Mama baada ya kusikia hivyo ndo kakubali kuja na kupewa taarifa kuwa mwanaye ametoa ujauzito, kwa hiyo inabidi afanyiwe upasuaji kwa ajili ya kumsafisha tumbo na inabidi mzazi usaini kwanza. Akabaki anashangaa tu, yaani kama vile haamini movie aliyoicheza mwanaye. Kudadadeki. Hapa akapewa begi la shule la mtoto wake ili arudi nalo nyumbani. Ghafla anasikia simu inaita. Akisikiliza kwenye pochi yake sauti haitoki huko. Kusikiliza vizuri ndo anagundua kuwa sauti ya simu inatoka kwenye begi la shule la mwanaye. Akabaki anashangaa kwa uchungu mno. Alipofika nyumbani akaamua kwenda moja kwa moja chumbani kwa Lily na kuanza kukagua kila kona. Hapo ndipo akagundua kuwa kuna siri nyingi sana ambazo Lily kazificha bila kumwambia mama yake, na hiyo yote ni kwa sababu ya mahusiano mabovu baina ya mama na mwanaye. Alilia sana kwa kujiona na hatia kwa sababu alikuwa msikilizi kabisa mwanaye kwa chochote. Huku nako shule wale marafiki wa Lily wakagundulika kuwa hata wenyewe ndo chanzo cha hayo yote kutokea, hivyo wakapewa adhabu ya kukaa nyumbani kwa siku kadhaa bila kuhudhuria masomo ya shule. Baada ya Lily kurudi nyumbani kutoka hospitali, mama Lily akamfata mwanaye na kumwomba msamaha huku akiwa analia kwa kujutia yale yote aliyomfanyia binti yake. Lakini Lily hakuwa tayari kumsamehe kwa wakati huo, na siku iliyofuata polisi walikuja kumkamata mama Lily kwa tuhuma za unyanyasaji wa mwanaye. Lily aliambiwa atakuwa analelewa na serikali mpaka pale mama yake atakapotoka gerezani, na serikali kujihakikishia kuwa ameshaacha hizo tabia za unyanyasaji. Na baada ya kukutwa na hatia ndo anatumikia kifungo chake hapa. Sijui alipewa kifungo cha muda gani, wanasheria mtaniambia hapa. Yaani ukikutwa na hatia ya unyanyasaji wa kijinsia, kingono, hukumu yake huwa ni nini na ni kwa muda gani? Alipomaliza kifungo chake alirudi nyumbani na kuendelea na majukumu yake kama kawaida, ila baada ya kutoka gerezani amebadilika sana tabia yake. Hapa anaonekana akisalimiana na jirani yake asubuhi wakati wa kumpeleka Lily shule, na ameamua kumpa upendo wote mtoto wake kama mzazi. Huu ndo mwisho wa filamu hii kali inayoitwa My Mother's Daughter. Tukutane kwenye movie nyingine. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.